Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Ya ebana, mambo vipi? Naitwa Ulva Zedoni au Mr Zedoni, mkubwa wa madoni yote Babembe. Leo tena niko live kwenye TV ya Kaka Jambazi, ila kabla yote hakikisha kwanza umesubscribe, umelike, alafu comment tu kama kawaida yako. Na leo tena niko na mastori mengi na kaka yangu hapa, so nisiwe na maneno mengi kama shetani. Let's go. Ebana, vipi?
Salama kaka, kwema?
Kwema mzima?
Ah, mzima na nusu.
Ah, umepoa sana, umetisha,
Kama Kenya. Ya, kama kawaida.
unyama ni mwingi.
Ya.
Kabla yote hivi, kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Rama K.
Unaitwa nani?
Rama K.
Rama K.
Ya.
Maarufu kama Rama K tu, yani Rama K kote kote ni Rama K.
Yaani naweza nikasema hiyo ni jina la familia mpaka mtandaoni.
Au sio?
Ya.
Hivi Rama K anajihusisha sana na nini sana?
Ya, mimi ni msanii.
Msanii.
Ya.
Unaimba.
Naimba.
Hivi una muda gani ambao unaimba kwenye nani, kwenye muziki wako?
Haikosi miaka 17 sasa hivi.
17.
17, no. I mean, miaka 7.
Miaka 7.
Yeah.
Sasa hivi muziki wako unaonaje mafanikio?
Yaani hivyo hivyo tu tunapush, unajua sio kila mtu ambaye anaweza kaanza leo na ukawa famous hapo hapo. So inabidi upush, uwe serious na kuvumilia kila kitu kia mtandaoni like ma comments na nini. Kwa hiyo inatokeaga na tushaga zoea kama wasanii. Yeah.
Ningetaka nijue story yako kidogo, uliwazaga vipi ukaamua uanze kuwa tu msanii? Kwa nini usingekuwa hata nani una play soccer vitu kama na hivyo?
Nishagafanya. Before nilikuwaga ni mcheza mpira, kutoka mcheza mpira nikaenda dance, after dance then nikaenda music. Lakini sio kwamba eti inakuwaga tu ni mtu nakurupuka tu leo acha nifanye hivi, acha nifanye hivi. Inakuwaga ni watu wanakuwaga na kushawishi. Eh bana, wewe kisi unafanya hivi, ukifanya hivi unaweza ukapendeza, unaona. Mimi nilikuwaga ni kabla nilikuwaga ni mcheza mpira, kutoka kucheza mpira nikaenda ku dance, dance nikaenda kusanii, ila kuna watu ambao walinishawishi mpaka nikaingia kuimba muziki mpaka hapa, na naona mafanikio mengi sana, yani makubwa. Na nadhani sio kwamba eti nishafanikiwa kihivyo, lakini naona huko mbele itakuwa ni kubwa zaidi. Yeah.
Vipi familia nayo ina support wewe unaimba muziki?
Kuhusu familia bro, nisikudanganye, right? Kwenye familia yangu ambayo nakuwaga na support ni sister yangu tu. Na ndio mtu ambaye anakuwaga hata hapa nilikuja kuperform hapa, sister yangu ndo nilikuja naye. Yani achagi nakuwaga ni bega kwa bega. Yeah, yani ule ndo anakuwaga support wangu wa kwanza kabla sijaposti ngoma, inabidi kwanza nimuoneshe bana, na ngoma hapa ina hivi na hivi na hivi na hivi, nioneshe niongeze nini nipunguze nini, mambo kama na hayo.
Watu wangetaka kidogo wamfahamu kwa jina, hata ili mradi hata akijijua aseme ni mimi huyu.
Ya, yeye anaitwa Monica.
Anaitwa Monica. Ndio supporter wako wa kwanza kabisa.
Yeah. Yani bila ule mimi sina kitu, kwa sababu hata nakosaga hata pesa za kwenda kurekodi sometimes. Nakuwaga na mshtua, sister, tunafanya aje hapa na hivi na hivi na hivi, ah. Hata nikiwa na show performance yoyote inabidi nimshirikishe bana. Niko na performance tunafanya aje hapa, niambie bana. Uko na ya kuvaa sina. Okay, na 500 hapa na 200. Angalia unafanya aje? Wewe ndio ukatishe huko, na hakuna performance yangu ambayo hajawahi kufika. So inabidi kila performance yangu inabidi awe pale anisupport kama mdogo wake na nini, mambo kama na hayo ya.
Okay, labda familia, si unajua tena wazazi wanasemaga hatukutaki uwe huko, tunataka uwe huko. Labda wazazi wana kitu ambacho wanatakaga uwe unakifanya.
Unajua mimi nilikuwaga mwimba kwaya. Yeah. Nilikuwaga mwimba kwaya, ila kuna demu ambaye nilidetigi naye before akanambiaga wewe una sauti nzuri, so ukianza kuimba mziki unaweza ukapendeza. So naye pia alikuwa na mchango mkubwa kwangu, japokuwa tuliachanaga, ila mpaka leo nafanyaga kazi ambayo yeye mwenyewe alinishawishi. Unaona? Mimi nilikuwa mwimba kwaya na mpaka leo wazazi wangu wanakuwa wananishawishi sana. Niende tu sijui nilikuwa naimba kwaya, sijui mambo kama na hayo. Lakini mimi mwenyewe nishaga chagua njia yangu. Unajua unaweza kuwa na maamuzi yako, lakini mtu mwingine naye pia ana maamuzi yake. So unaweza ukafikiria kitu kingine, lakini kitu ambacho uko unafikiria kuhusu huyo mtu naye uko unafikiria kitu kingine.
Kwa familia inakuwa ni kunishawishi niwe mwimba kwaya sijui na nini, lakini kwaya nishaigaimba na nikasema hapana, njia yangu ni hapa, inabidi nibaki tu kwenye muziki. Niliachaga dance japokuwa ilikuwa inaniingizia mapato makubwa na dance ilinifanya niingize pesa, lakini nakuwa na focus sana na muziki kwa sababu muziki wenyewe ndio unanifanya mpaka saa hii najulikana. Kama nilifika hapa ni kwa sababu ya muziki, unaona. Kwa mambo kama na hayo.
Kwa hiyo wewe kwa nini sana ulionaga nisiimbe kwaya au ulikuwa unasema ulikuwa ukiimba kwaya ukaamua acha tu niache? Kwa nini? Kwa sababu hata mtu ukiwa unaimba kwaya kuna kuimba kwa gospel. Kwa nini usingeenda kwa gospel?
Inakuwa sasa ni kufuatana na maamuzi yenyewe ya mtu. Unajua mtu kuanzia huko mdogo mpaka unafika like miaka 18 unapitiaga mambo mengi. So kwenye gospel hauwezi ukaimba maisha yako aseme mimi niko hivi na hivi na hivi, inabidi uimbe kigospel. Ila muziki wa kidunia unakuruhusu kuimba chochote ambacho unajisikia, kuachana na gospel. So ilinibidi tu niwe hivyo kwa sababu muziki wangu unakuwa unamaanisha maisha yangu na unakuwa na hadisia ni jinsi gani kwenye nilitoka mpaka kwenye nafika sasa hivi, inakuwa inaruhusiwa kwenye muziki wa kawaida. Unaona? Yeah.
Kwa hiyo kiufupi unaona gospel haina uhuru, ila huku kwenye bongo flavor ndo ina uhuru, ndo kamua acha niingie kwenye uhuru.
Naweza nikasema hivyo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Gospel inakuwa ni nyimbo ambazo tofauti na kumsifia Mungu. Mimi naimbaga gospel sometimes, wimbo ambao napaswa kuimba gospel naweza nikaimba gospel, ila wimbo ambao napaswa kuimba mambo mengine like kuhusiana na mapenzi na nini, hiyo inakuwa ni upande wangu, sio sawa sawa na gospel. Inakuwa ni mtu ambaye utaimba naye ni mtu wa aina gani ama anajishirikisha na nini, kwa sababu hauwezi ukaimba na mtu wa gospel afu unaongelea kuhusu mapenzi. Inabidi ukiimba na mtu wa gospel unafanya gospel kama gisi iko hivyo. Gospel naimbaga ndio, lakini sio kwamba mimi ni mpenzi wa gospel, hapana. Mimi ni mpenzi wa nyimbo wanaitaga nyimbo za kidunia sijui,
Ya, za kidunia.
lakini sio nyimbo za kidunia, ni nyimbo ambazo zinatukuza hata sisi wenyewe, kwa sababu toka tuko wadogo tunasikia hizo nyimbo na ni nyimbo ambazo zilitupatia maadili. Tunasikiliza nyimbo tunasema hii nyimbo inanifunza kitu fulani na hii nyimbo hii hamna, lakini ni nyimbo ambazo zimetukuza na mpaka leo tunafika hapa. Mpaka mimi mwenyewe nikafika kuimba muziki, naweza nikasema nilisikiliza muziki wa mtu nikaupenda, nikasema hata kesho na mimi naweza nikafanya hivyo. Yeah.
Hivi kwenye YouTube yako una nyimbo ngapi?
Kwenye YouTube yangu sasa hivi, kwa sababu na YouTube mpya, ukiachana na YouTube ambayo imepotea, YouTube ya kwanza na nyimbo zaidi ya 50. So YouTube yangu ya sasa hivi na nyimbo zaidi ya 5. So ni YouTube ambayo ngali mpya na haijawa hata na subscribers wengi, kwa sababu nimeufungua kama ni nadhani ni miezi miwili imepita. YouTube yangu ya kwanza iliibiwa, ikabidi nifungue YouTube mpya. Sikuwa na muda wa kusema niwe na kufuatilia fuatilia YouTube yangu ambayo imepotea, ikanibidi tu nifungue account mpya mpaka sasa hivi.
Ulijisikiaje ulivyosikia nani YouTube yako imeibiwa na hujajua changamoto na hujajua tatizo lote ni nini?
Kikweli nauma sana kwa sababu ni account ambayo ilikuwa inaniingizia pesa, nilikuwa nishaanza kulipwa kwenye ile account. Iliniuma sana, ila yote ni maisha. Nasemaga kila changamoto ina mazuri yake. Unajua hauwezi ukafikia kwenye malengo bila kupitia maumivu. Ya, kila mazuri yana maumivu yake. So hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo tunapitiaga, sio mimi tu, kuna wasanii wengine ambao washagawahi kupoteza account zao. Kwa ni changamoto ambayo ni ya muda tu. Nadhani hata kwenye account yangu mpya naweza nikafikia hata malengo ambayo nahitaji kwa sasa. Yeah.
Kwa hiyo umeachana na ile tu, yaani hautaki kujua sababu ni nini, shida ni nini, umepotezea tu.
No. Unajua ukisema uanze kufocus na kufuatilia mambo ya YouTube na nini, utapoteza muda wa kufanya mambo mengine. Kwa hiyo niliacha ipite hivyo, ni focus na mambo mengine. Yaani mimi ni mtu wa kazi, sina hela niache kazi.
Wakati mimi ni mtu wa kazi.
Yeah, hakuna jinsi. So ni hivyo tu, tunachana na hayo. Nasemaga yalopita si ndwele, tupange yajayo. Kwa hiyo kwangu ni kawaida, nadhani sio kwangu tu, hata kwa watu wengine ishagawahi kutokea.
Hiyo ni changamoto tu ya muda mfupi.
Okay, umepoteza account, umefungua mpya. Labda kuna lolote ambalo unaweza kwa sababu hujajua sababu, unajua ni shida. Je, hujajua hata hii nyingine ambao inaweza ikapotea hivyo hivyo tu, labda kuna lolote ambalo umejifunza kule na ukajikinga nalo, au tu umepotezea na umeamua kuanza nyingine mpya. Je, nyingine ikienda kama ile itakuwaje kwako?
Unajua tunaweza tukasema ni kwamba marafiki ambao tuko nao, na wanasemaga sema usimwamini kila mtu, right? Naweza nikasema, siwezi nikasema kwamba ni marafiki zangu ambao wamenichukulia akaunti yangu, ila ni watu ambao tunajuana nao, kwa sababu akaunti yangu mimi ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa na post hata video za watu wengine. Jamaa ananiambia bwana, niko na ngoma yangu hapa, nataka unisaidie kupromote na nini. Naambia haina shida, wewe nipatie nitapost. Unaona? Sasa hiyo inakuwa inatokea, like inaweza ikawezekana hata labda kuna mtu labda anataka, ama unanunua simu mpya, unataka uweke ile akaunti yako kwenye simu mpya ile ku try ma password, inakuwa inasumbua, inategemeana na kufuatana sana gisi wewe mwenyewe huko. Wanaweza kaiblock kusema kuna mtu anataka ku log out your account. So hiyo inatokea kila, sio kwangu tu, naweza nikasema hivyo, ni kwa kila msanii wowote ambaye ashawahi kupotezewa na account. Unaona, mimi sio account yangu ya kwanza, hiyo ni kama ya pili inapotea. Kwa hiyo nishaga zoea hiyo yani, lakini nafikiri kwanza hii account yangu ya pili sidhani kama inaweza ikatoka tena. Yeah.
Vipi, labda kwa wasanii wetu hapa kuna yoyote anajua hizo taarifa kuwa ndugu yetu amepoteza account?
Sijawahi kutangaza wala sijawahi kuambia mtu kwa sababu mambo yangu inakuwa ni ya kwangu tu. Si, unajua mimi sikuwa ni mtu wa kutangazia kila mtu nikipata tatizo, bana mimi na tatizo fulani ni hivi na hivi na hivi, hapana. Shida zangu ni zangu na za kwako ni za kwako. Yaani sikuwa mtu wa kujaji sana matatizo ya mtu. Yeah.
Oh. Sasa mimi nikupe pole kwa account ambayo imepotea. Ila sasa hivi umesema kwenye hii account mpya tuna ngoma ngapi?
Zaidi ya 5 unajua.
Ni audio tu, kuna video?
Kuna video 2 na audio 3. So ni audio ambazo zingali mpya na ningali nazipromote kwa sababu kuna ngoma ambayo nimepiga na Follow na J Dollar. Najua ni ngoma ambayo imefaa vizuri sasa hivi. Mpaka sasa hivi nadhani sijawahi kuangalia kwa sababu nakuwa ni mtu wa kuposti tu na tulia zangu ama ni muache. Unajua si wote ni wa African na si wote ni kizazi kimoja. Unaona, kwa hiyo mimi nakuwa ni mtu wa kupost. Kama nina namba 5 kwenye simu yangu na hizo hizo ndo ambazo nita share screen na nini. Unaona ya.
Hivi uko na management au unajimanage mwenyewe tu?
Kwa sasa sina management.
Ila ulivyokuwa na account ulikuwa na management.
Sijawahi kuwa na management.
Unajimanage mwenyewe tu.
Yaani kazi zangu nakuwa ni za kwangu mimi mwenyewe. Unajua si ni watu ambao tungali tunajitafuta. Kwa sababu hauwezi ukajua kesho Mungu anakupangia nini. So mimi sijawahi kuwa na management ama sijawahi kupata mtu wote anasema mdogo wangu nitakumanage na nini na nini, unaelewa? Yaani mimi nakuwaga ni hivi hivi kisi unaniona hapa na ndio hivyo.
Labda unatafuta au tu unaenda tu mwenyewe.
Management ni kawaida na ni kawaida ya kila msanii kuwa na management. Management naitafuta ndio na naitaka kwa hamu tu, kwa sababu mtu ukiwa na management utaenjoy. So hiyo ni kawaida ya kila msanii, nahitaji management, mambo kama na hayo ya.
Hivi umesema ulikuwa una collabo na Follow. Labda kuna collabo nyingine ambayo uko nayo zaidi ya hiyo kwenye hii account mpya ambayo tuko nayo?
Yaani collab ziko nyingi zaidi ya 5 kwa sababu tusharekodi tayari, ila tushaga posti moja na hatuwezi tukaposti nyingine kabla hatujafanya video ya hizo nyingine. Kwa hiyo video yenyewe yani ipo njiani tu, muda si mrefu tunaachia video. Yeah.
Okay, tuachane na hayo, twende kwenye performance ya leo, kwenye sherehe ya leo. Hivi ilikuwaje mpaka umekuja hapa? Tulikuja umealikwa au ulikuja tu ukaomba nafasi pale pale au ilikuwaje?
Performance ya leo naweza nikasema nilialikwa kwa sababu naweza nikasema nilialikwa. Nilialikwa performance ya leo na mimi mwenyewe nilikuwa sijui, nimeshtukizwa tu. Bwana Rama ni hivi na hivi na hivi, tunahitaji msaada wako. Sio kwamba nililipwa, ila nilikuja kusaidia kwa sababu mimi mwenyewe najua uchungu wa kusema mtu umuombe mtu kitu Kama wewe hapo hivyo unaweza ukamuomba mtu kitu lakini anakuangalia anasema, "Ah, huyu ni kwa sababu ni hivi na hivi na hivi, siwezi nikamsaidia." Mimi nimeperform sehemu ya Gaspar. Gaspar ndo alikuwa wa kuperform pale. Ila kutoka Jenis Boy mimi nikaperform. Kiukweli nimeshukuru sana hata support ambayo nimepata leo.
Hakutegemea.
Sikutegemea kiukweli. No. Nilitoka na elfu sijui 2000, sijui 2000 na ngapi huko. Unaona, ni pesa ambazo watu walikuja tu kunipatia, kama mimi mwenyewe sikukuwa nategemea kama naweza nikafika huku na nikapata support kama na hiyo. Kiukweli nimeshukuru sana watu ambao walinisupport, waendelee kunisupport. Nawapenda sana ya.
Ya, kwa hiyo ulivyo performance ya leo kwako imeenda vizuri sana mpaka umetoka na chochote kichwa.
Yaani performance ya leo sio kwenda tu vizuri. Ni surprise kwangu, ni kama vile siku ya birthday. Naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye unapokea, yani ujali sehemu yoyote tu unapiga, ikiwa ni wanakualika kwa mfano msibani, sijui wapi, kote unaimbaga, unaga sehemu ya kuchagua. Na unaga ile mikakati yako, nikiitwa sehemu kama hii nitalipwa, vitu kama na hivyo.
Kama kisi nilisema mwanzo, mimi ni mtu ambaye najitafuta, nataka nifike sehemu. Sasa mtu ambaye unajitafuta huwezi kuwa na dharau kaka. Yaani ni pale popote anakuambia bwana kuja uperform, hata kama kuna watu wawili, wewe ni ile tu kuperform au watu wawili waendelee kukusupport. Kwa sababu hao wawili wataenda kuambia wenzao wengine wawili, wengine wawili wanaenda kuambia wenzao wawili, itakuwa ni sawa. Kwa unajua mtu ukiwa huna management unakuwa upo huru, yani muda wowote akikuita, "Eh bana, twende huku," unaenda. You know? Kwa hiyo mimi sikuwa najali ni performance ya pesa ama hautolipwa. Kwangu mimi nakuwa ni hivyo tu kusema huku kwenye naenda nifanye kitu kizuri, kesho kesho yake na mimi niache historia pale. Unaona? Kwa hiyo ni mambo kama na hayo.
Umejisikiaje kuperform pamoja na ndugu yako Jenny Boy leo kwenye stage moja?
Ya, naweza nikasema ni kitu kizuri kwangu na sio kwangu tu, hata kwa watu ambao walinisupport leo ama ambao waliniona leo ni kitu kizuri. Jenis Boy ni mtu ambaye anafanyaga mzuri, sio kwangu tu, hata kwako najua wewe mwenyewe unajua ngoma zake na wewe mwenyewe uliona support yake kwake, like ilikuwa ni ya mzuri, ila mimi mwenyewe sikutegemea kama itakuwa ni hivi. Unaona, kwa hiyo kilikuwa kitu kizuri sana kwangu sana sana sana, naweza nikasema hivyo.
Kwa hiyo ulivyokuja ukapigiwa simu njoo hapa, ukakuja, ulijua kama kuna msanii mwingine ambaye yuko hapa ambaye ni Jenny Boy?
Mimi sikujua kama yupo hapa kwa sababu hata list yenyewe sikutumiwa. Wao waliniambia tu yana, kwa sababu waliniambia ilikuwa gani siku ya 4. Naona akanipigiaga simu, wewe na Rama ni hivi na hivi, tuko na performance yetu, tunataka uje uperform. Oh, sawa sawa. Mnitumie list ya wasanii. Kaniambiaga ah, haina shida we na nini na nini, we njoo tu. Kaambia okay, haina noma. Kufika jana kabla yani jana kuamkia leo, nikamwambia sasa mimi nitaperform saa ngapi? Inabidi mnitumie list nijue nitaperform saa ngapi, nifike saa ngapi ili nijipange mapema. Kaniambiaga we njoo tu, haina shida, inabidi ufike hapa saa 3. Naelewa. Mimi nikafika hapa nadhani wakati Jenis Boy ana perform nilikuwepo pale, niliangalia performance yake, kiukweli ilikuwa ni nzuri na niliona ni kama surprise kwangu, nikasema ni unyama. Nili appreciate sana. Yeah.
Okay, tumepiga story nyingi sana, labda kuna lolote ambalo sijakuuliza unatamani kushare na mashabiki zako?
Maswali yametosha, sidhani hata kama hata naweza nikasema tunaweza tukakutana muda mwingine, sidhani kama ndio mwisho wa kukutana, no. Tunaweza tukakutana hata muda mwingine kwenye performance nyingine kama ya leo na tutaongea mengi zaidi ya hapa yani.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Neno la mwisho ni kwamba nawapenda sana, waendelee kunisupport kwa sababu bila wao mimi sipo, na wao ndio kila kitu. Tunawategemea wao, sio mimi tu, msanii wowote anategemea wao. Kwa hiyo waendelee kutusupport bila kuchoka, bila kujali mapungufu yetu. Unajua sisi ni wasanii tunaongeaga mengi kwenye mtandao, wasikuwa wanajali kuona au anakuwa na posti anapendeza, ile ni maisha ya mitandaoni. Kwa hiyo waendelee kutusupport bila kujali mapungufu yetu ya.
Ya, ebana, naitwa Ulva Zedoni au Mr. Zedoni, kubwa la madoni wote pa Bembe. Leo nilikuwa na ndugu yangu, ni mengi ambayo tumeongea, so hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na pia amefungua akaunti mpya kwa jina gani tena?
Rama K.
Usisahau kwenda kusubscribe pia akaunti yake. Ebana, mimi niseme shukrani kwa muda wako.
Pamoja sana.
Unyama sana.